Vurugu zilizojitokeza visiwani Zanzibar, wafuasi wa jumuiya ya mihadhara ya Kiislamu maarufu kama Uamsho wameendelea na vitendo vya kufunga barabara na kuchoma moto matairi ya magari na kusababisha uharibifu mkubwa. Tujiunge na mwandishi wetu Mwingi Zakaria kutoka visiwani Zanzibar kwa taarifa zaidi.
Matukio hayo ya hujuma yameanza saa 5 za usiku na baadaye kuendelea nyakati za mchana, ambapo askari wa kikosi cha kutuliza ghasia cha FFU wamefanikiwa kuwatawanya mikusanyiko ya watu hao kwa kutumia mabomu ya machozi katika barabara ya Mwanakwerekwe kuelekea Amani. Kabla tukio hilo la mchana, mnamo saa 5 za asubuhi, waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi, mkuu wa jeshi la polisi IGP Saidi Mwema, viongozi wa kidini wakiwemo jumuiya ya maimamu Zanzibar wamekutana katika makao makuu ya jeshi la polisi kuzungumzia mustakabali wa kutuliza ghasia na kurejesha hali ya amani na utulivu.
Sisi tunachosema ni kwamba viongozi wetu lazima wajifunze sheria zinasemaje na wafuate sheria. Swala la kufuata sheria wala halitakuwa na compromise, kwa sababu sheria zile hazijawekwa kulinda serikali, zimewekwa kulinda watu, kwa sababu serikali yenyewe ni kwa ajili ya watu.
Mimi nitabaki hapa Zanzibar na tutashirikiana na kamishna na wananchi wenzetu, ambapo mwitikio huu tuliouona mbele yetu ni dalili nzuri, na kitendo cha jana kujitokeza kwao kwenda kuongea na kuwaomba na kuwasihi wananchi wenzao ni kitendo kizuri.
Asema Mtume alayhi salatu wassalam, Muislamu yoyote kwa Muislamu mwingine ni haramu kuimwaga damu yake, kuipora mali yake.
Katika tukio jingine, kikundi cha watu wasiojulikana wamechoma moto kanisa la Mtakatifu Mikaeli lililopo eneo la Mpendae pamoja na kanisa la Roman Catholic lililopo eneo la Tomondo. Wakizungumza muda mfupi baada ya kufanikiwa kudhibiti moto huo, Sister Monica Shayo amesema tukio hilo limetokea mchana baada ya watu wasiojulikana waliokuwa na silaha za jadi kuvamia eneo hilo na kuchoma mali za kanisa kwa kutumia matairi ya gari yaliyomwagiwa mafuta aina ya petroli.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe umekwenda kutupigania. Mungu mfalme wa mbinguni, tuko mbele yako kwa ajili ya kushukuru hili.
Tumesikia mawe yameanza kupigwa na tukaanza kutafuta namba ya polisi mkuu huko Kwerekwe, lakini mmoja wetu akapata akapiga. Pia mimi kitu ninachotaka kusema jamani ni kwamba hakuna mtu ambaye yuko hapa Zanzibar kwa lengo mbaya. Tulipotoka huko bara tunakuja hapa tuna malengo mazuri.
Seni, Seni popote ulipo, utuone, utuone, Seni, Seni, hebu tizama kama kisiwa chako hichi. Seni, hiki kama kisiwa chako kweli cha Zanzibar. Na wewe unasema Muislamu, umetoka kwenye mifupa ya Kiislamu na mimi nimetoka kwenye mifupa ya Kikristo.
Mbali na kuchomwa kwa makanisa hayo, pia nyumba ya watawa huko Welezo imechomwa moto pamoja na nyumba ya walinzi katika chuo cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere kilichopo eneo la Bububu ambacho nacho pia imechomwa moto na watu wasiojulikana. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.